Yeah, karibuni sana mafans wetu wa nguvu sana. Yaani hapa ni Willy TV, show ni VAR. Leo ni ulingo wa spoti. Tutaka kuangazia kiundani. Kuna transfer moja ambayo imefanyika ya kukata na shoka, my friend, nakwambia Wakenya wamefurahia kila mahali, wanasema ah, angalau kijana wetu sasa tuko tunamuona kwenye runinga kule Uingereza. Kalia hapo usiondoke. Kwanza kabisa finya hiyo kidude ya subscription, alafu utakuwa umesubscribe kwa Willy TV. Lakini kabla tuingie ndani kwenye masuala ya spoti kidogo tu, je, wewe kama mzazi ama wewe ni mwalimu au wewe ni principal ama headmaster mahali ambapo unafunza, umeweka lessons za coding, lakini hauna walimu ama hauna kampuni ambayo inaweza kukuletea walimu wenye uwezo wa tajriba ya juu kufunza coding kwa shule yako. Mimi nakuambia hata usiende mbali, piga hii namba ambayo iko chini kwenye hii screen yetu hapa, alafu Qubit Software watakuwa kwenye mlango wako wakibisha, wakikwambia tumefika. Yaani mwanafunzi wako, hii programu yetu ya CBC ambayo iko na coding, wanakuja wanawafunza, wanapata mafundisho mazuri kabisa ya coding, mtu wangu. Kumbuka, Qubit Software is your strategic software partner. Asanteni sana. Tukiendelea sasa kwenye mambo ya spoti, watu wangu, mnajua ni aje? Kuna jamaa mmoja amepiga move safi sana, ameelekea kule England, my friend, nakwambia anaitwa Collins Sichenje. Jamaa mzaliwa wa Butere kule 2003. Jamaa ameweza kupiga signing ya kukata na shoka, ameelekea kule Charlton Athletic ambayo inacheza kwenye Championship kule Uingereza. Yaani nakwambia mambo itakuwa fire bin moto. Wacha ile unasikiaga ati fire sifa. Hizo ndio itakuwa fire si fire. Anyway, Sichenje ambaye jamaa ambaye ni mzaliwa kule Butere ameweza ku make move ingine safi kabisa kuelekea kule Charlton Athletic. Collins au kipenda Kolo anavyojulikana na wenzake pale kwenye mitandao ni jamaa ambaye alizaliwa kule Butere 2003. Saizi jamaa ako 22 years old na ameweza ku make move kuelekea kule Charlton Athletic kutoka Vojvodina ambayo inapiga kule Serbia. Jamaa aliweza kupiga kule kidogo tu, lakini akaweza kuondoka, na pia jamaa alipiga pale AFC Leopards, lakini appearance moja. Alafu kumbuka amepiga 8 appearances pale kwa Harambee Stars. Collins Sichenje mwenyewe. Hey, jamaa ameingia pale Charlton na anakuambia motisha ambao amepeleka pale mpaka mafans wa kutoka Kenya, Wakenya wote wameweza kuingia kwenye ukurasa wa Charlton. Wanasema hapa hatubanduki. Lazima Sichenje aweze kucheza, lazima Sichenje aweze kupikiwa ugali. Kuna wale wanasema Sichenje anafaa kufanya namna hii, akuvalishwa hivi. Kuna wale wanasema Sichenje anafaa kuwa anabembelezwa. Hii Wakenya wameoccupy hiyo ukurasa ya Charlton nakwambia. Lakini unajua ni aje? Hii ni move ambayo imeweza kuleta at least ile msisimuko. Ukiangalia sasa at least wachezaji kutoka Kenya wanaelekea kule Uingereza, kuna wale ambao wako kule Spain. Kumbuka kuna wachezaji wengi kadha wa kadha ambao wanacheza kule Uingereza, wako Championship, wengine wako Division 2, wengine Division 1. Kuna Oduor pale ambaye anacheza Grimsby. So kuna watu wengi sana. So hii move ya Sichenje ambayo imeweza kufanyika ni kuonyesha kwamba game ya Kenya huenda inaendelea kuinuka. Game ya Harambee Stars, ligi ya Kenya ya angalau tutaona at least kuna ile mvuto kidogo kutoka kwa maejenti, maybe wanakuja kuangalia ni wachezaji wa gani wanaweza enda kule majuu waweze kucheza kusakata boli kule. So tukiangalia Sichenje, Sichenje ni nani? Sichenje ni jamaa ambaye ni center back na ni mzaliwa kule Butere. Jamaa alizaliwa kule Butere na ameweza kupiga pale FC Leopard. Alicheza alipiga appearance moja pale, si mbaya, bora tu alicheza pale. Ameenda pale POK ama wale wanajua POAK, kuna wale wanaita POAK, kuna wale wanaita POK, POAK. Ehe, alafu pia amekuja pale Vojvodina, katoka Vojvodina ndio huyo jamaa ameingia Charlton. Na unajua ni aje, jamaa amepiga 8 appearances za Harambee Stars at 22 years, si mbaya, iko sawa kabisa. Kumbuka jamaa pia aliitwa kwenye national team 2022 pale akapiga debut yake pale kwenye Harambee Stars. Alafu hiyo game kumbuka, Harambee Stars waliweza kuipiga South Sudan 1-0 kwenye friendly ambayo ilichezwa. So unaweza angalia, unaona huu kijana kama amemove kule Uingereza, Ni kitu safi kabisa. Yaani mimi kwangu ni move ambayo nimefurahia kabisa kwa sababu najua mpira ya Kenya itainuka. Kumbuka tuko na African Cup of Nations ambayo inakuja. So kama kuna wachezaji ambao tutakuwa wanacheza nje, itakuwa ni jambo nzuri sana, maana kutakuwa na ile chemistry mixture ya watu ambao wanatoka majuu wamekuja, alafu tunawa mix na hao wenye wamecheza hapa Kenya. So itakuwa kitu nzuri sana. Tunamuombea Sichenje akiingia pale aweze kusakata boli. Yeye ndio sasa anaiuza Kenya, anauza mpira wa Kenya pale Championship, angalau waweze kuinuka. Although wako nambari ya 23 pale kwenye table yao, lakini najua Sichenje kuingia pale kama center back atafanya mambo itakuwa safi kabisa, na wataweza hata maybe next season watakuja wakiwa vizuri kabisa, wamejipanga, wataweza hata kuingia kwenye ligi kutoka Championship. Kumbuka unaingia kwenye ligi Premier League, kwa wale wajui Premier League. So jamaa akiinuka pale anaweza ingia, ama timu moja kutoka kule Premier League ikimuona jamaa anacheza vizuri pale chini inamuongoa, kama ni Arsenal, kama ni Manchester City, United ama Newcastle, yote tu wanamuona pale, wanamtoa, wanamchukua, maybe anaingia kwenye Premier League, kitu ambayo itakuwa safi kabisa. Sichenje ni jamaa ambaye ukiangalia ni jamaa mtulivu. Ukiangalia hii timu ya Charlton ambayo iko pande ya South East of London, ni timu ambayo the last time walikuwa Premier League, si hata hawajaicheza Premier League, walicheza Premier League 1998, alafu waliweza kushukishwa relegation, walienda mwaka uliofuata 1999 season hapo. So ukiangalia hii ni timu ambayo ina uwezo wa kurudi kwenye ligi. So si ati jamaa ameenda timu ambayo wao ni ya chini, hapana. Hii ni timu ambayo iko na uwezo wa kuenda kwenye ligi kuu. Kufuatia hiyo move ya jamaa wetu Collins Sichenje, mafans wa Kenya wameweza kumiminika kwenye ukurasa wa Facebook, X, TikTok ya Charlton Athletic. Wanasema sasa huyu kijana tuko na yeye bumper to bumper. Yaani wamesema wame occupy pages zote. Ukiangalia pale Facebook wame occupy Charlton Athletic page mpaka sasa hatuoni jina ya mzungu pale. Wakenya wamepiga bendera safi kabisa za Kenya, comment na bendera, comment na bendera. Hata kijana wetu hapa Fabrizio Komano, huyu anaitwa Fabrizio Komano, huyu wa Kenya. Ai, pia yeye ameenda kuachilia pale bana. Comment nyingine hapo ndio hapo kwenye screen. Huyu jamaa Kevin Tea. Huyu jamaa unajua ni Fabrizio Komano wa Kenya. Komano, huyu si Romano. Romano ni yule mwingine. Huyu sasa ni Komano. Jamaa anafanya kazi safi sana ya kuinua spoti hapa Kenya. Kevin Tea. Kazi safi lakini. So Wakenya wameweza kumiminika pale, wanasupport mwenzao, wanasupport Collins Sichenje. Kumekuwa na umoja, yani wajamaa wamesema hapana, tuko na yeye. Hata picha wakipost pale kama hakuna Sichenje wana occupy, wanasema mbona hayuko, kwani mmemweka bench? Hata wamewaambia jamaa akiingia pale Charlton ako na shida ya makalio, asiwahi kwa bench, hawezi kaa, kazi yake ni kucheza mpira tu. Kuna jamaa pia pale ameenda amewaandikia huyu jamaa asipikiwe kitu ingine isipokuwa ugali. Jamaa kutoka Butere, jamaa lazima afinye. Anafinya bana. Jamaa lazima kule sembe. Bana, wanasema wengine wanasema asipewe bibi, wengine wanasema apewe kwa mzungu pale. Kuna jamaa pale. Yaani Wakenya wameoccupy. Yaani Wakenya wameoccupy kwa uzuri, wanaonyesha support. Hiyo ndio inaitwa support. Kumbuka pale walioccupy, kumbuka pia hapo nyuma waliweza kuoccupy pale Celta Vigo. Kijana wetu Kibet alipoingia pale, Wakenya wakasema hapana, tuko na Kibet. Kijana yetu Kibet, lazima tukae naye. Kibet amefanya vizuri, ameweza kuwa promoted na sasa unaona hata alipiga bao safi juzi na pia assist. So Sichenje pia tunamuombea sana aweze kunawiri pale Charlton Athletic. Juu ndio ndipo sasa hata walikuwa wanapata comments tatu, lakini after jamaa yetu Collins Sichenje kuingia pale comments 1,000. Hai, hata Charlton wameshtuka mpaka nasikia sasa timu za kutoka Uingereza, timu za kutoka Premier League wanataka sasa kusaini wa Kenya. Wanashangaa bwana, itakuwaje? Hata wanataka kusaini mafans. Hata mimi nilikuwa nimesikia naitwa na Man City, ni venye bado agent wangu anasema ah, shikilia kidogo usiende, wacha waongeze pesa. Nikienda pale najua Kenya watanisupport vibaya sana venye wamesupport Sichenje. Hiyo motisha iko safi kabisa. Kijana yetu Sichenje tunasema shikilia pale pale.
Amepigwa interview safi sana, introduction pale Sichenje akasema atatia bidii wakati ambapo ataweza kuitwa wakati ambapo atakuwa anacheza. Kumbuka wale watu wa coding nakuambia Qubit Software wanakuletea kufundisha coding kwenye shule, wanafundisha kwenye shule, ama uko na mtoto wako pale nyumbani unataka kumfundisha skills, apate skills nzuri sana za coding, nakwambia usikate tamaa ati atafundishwa na nani. Qubit Software wanakuletea walimu wa kukata na shoka, walimu wanakufundisha unaelewa coding vizuri. Yaani nakwambia, yani pale unakuwa wewe sasa, ukitoka pale umeiva, umeungua. Sasa wewe ni unaachiliwa kwa market, uende ukasumbue mambo ya coding manze. So usikose kuwapigia simu. Nambari ya simu ndio hii hapa chini, andika na upige saa hii, ama weka kwenye WhatsApp na wataipata mara hiyo hiyo message. Na kama wewe ni principal mahali unataka wanafunzi wako, uko na lessons za coding, hauna wanafunzi. Najua hii ni program ambayo imeletwa juzi, ndio inaingia kwa CBC. Kama unajua umeingiza kwa CBC program ya coding na hauna walimu wa kufundisha coding ama haujapata kampuni, kampuni ya Qubit Software wanakuletea walimu wenye tajriba ya juu sana na watakufundishia coding hadi mwenyewe utashangaa sana. Nakuambia subscribe kwenye channel yetu. Mimi naitwa Willy Wiliza mwenyewe, kipindi ni VAR. Subscribe tuweze kufika 3000 subscribers, alafu najua ni aje tunakuletea show zingine za kukata na shoka. Kwaherini sana kwa sasa, tupatane kwenye show ingine. Asanteni sana.